Huko Ulaya wanakokwenda kwenda kuchukua hela zao za ufadhili wa ushoga, hakuna lami huko, hakuna maflyover huko, hakuna ndege. Yeye si alikuwa amehifadhiwa miaka 2 nje ya nchi, alikuja na unga kutoka Ulaya mpaka Tanzania. Na Mungu ni mkubwa sana, ndio maana mwanzoni nilisema Mungu humpa amtakaye na humdhalilisha mtakaye.
Sema mama.
Hatumuombei mtu matatizo, lakini akimtokea saa ingine tunamsimanga pembeni. Uongo?
Sasa wanawake ndio
Zitto Kabwe bahati mbaya amepata ajali, gari zake zilivogongana, ambulance ya CCM kupitia serikali yake ya Magufuli ndio ilimtoa eneo la tukio mpaka kwenye kituo cha afya. Alipopata huduma ya kwanza kituo cha afya, akatolewa pale akapelekwa hospitali ya mkoa ambayo imejengwa na serikali ya CCM. Alipopata rufaa kwenda Muhimbili, Bombadi anayesema haina maana ndio ilimtoa Kigoma mpaka Dar es Salaam. Anajielewa huyo? CCM oye! Haya, utasemaje maendeleo ya watu bila maendeleo ya vitu? Kwanza wao wana maendeleo, mimi niwaambie ni ofisi yao yenyewe. Hawajawahi kujenga miaka 25 ya chama chao, hawana ofisi. Wanapokea zaidi ya bilioni 1 kila mwezi kama ruzuku, fedha za wananchi. Wamepanga na wanadaiwa kodi miaka 3. CCM oye! Sasa hao watatuletea maendeleo yapi kweli? CCM oye! Uzuri au ubaya wa uongo, masista du upo, unaweza ukawa na kijamaa fulani kinakupigia misele, kaka, watu wana kazi nzuri, ametoka kwenye familia bora, ni mcha Mungu, lakini maskini kaka, watu kuongea hawezi, kila akikutana na wewe kigugumizi. Twende sasa, kuna jamaa mmoja chimwaga bendi, suruali iko chini hapa, kofia nyuma, maneno ndo anayapanga kama vile vina na mizani. Unajua, nikikuona kama vile nimemuona mama yangu, nikinywa juisi kwenye glasi na kuona unateremka mpaka moyoni mwangu, kumbe anakudanganya. Utakuta uongo ndo unauona ukweli, ukweli unauona uongo. Uongo kina dada, msidanganyike. CCM oye! Kwa hiyo wakija na maneno maneno yao, utaona kama vile anaendana endana na ukweli, hamna kitu.
Supu maji matupu.
Leo sisi tunasimama tunasema Magufuli ameingia madarakani, amekuta hospitali 77 za wilaya. Leo hii tuna hospitali 148. CCM oye! Alikuta vituo vya afya 713. Leo hii amejenga vituo vya afya vipya 484. CCM oye! Nimeongea cha ng'ombe ambayo hayakuwapo, leo yapo, yapo ya kuongea na yanaonekana. CCM oye! Lakini wao wenyewe tuwaangalie hao wanaokuja kutuambia CCM haijafanya kitu, wao wamefanya nini? Wasipendi vijembe, lakini napenda kujibu ujinga, kwa sababu ujinga ukiuacha unaweza ukaota kama uyoga na ukawa sugu. Uongo kweli? Tulipowasha mitambo tulisema sisi tunaenda kusema utekelezaji wa ilani na kuongelea nini kipo kwenye ilani mpya, lakini wamezidi kuongeaongea vitu vya uongo, lazima tuwajibu. Tundu Lissu, wewe humuwezi Magufuli hata theluthi kwa urahisi. Na Mheshimiwa Rais amekwambia kazi zipo nyingi. CCM oye! Jihesabuni hapa mlipo, najua ana mkutano wake pale, hana watu zaidi ya 30 na vijana wake hapa tumewapokea wa Chadema.
Hakika.
Hiyo Oye! Wamejaribu kupita misikitini na kutugawa kwenye dini, wameshindwa. Kwanza wenyewe Wapemba walishasema kafu nsefu sefu nkafu. Kaondoka kaenda ACT, sasa hivi ACT nsefu sefu ACT, kafu ishakufa. CCM oye! Sasa tunawasaidia vitu vingi tu, chama rafiki kile. Wacha waendelee kuwa kama wapinzani wasiokuwa na sumu. CCM oye! Kuitawala Chang'ombe hawatoweza, hawana jipya, hawana la kutekeleza. Msidanganyike ndugu zangu. Dodoma mjini tumebahatika kupata mbunge kijana, mbunge mpenda maendeleo, mbunge mtu wa watu. Mpigieni makofi Mavunde. Yuko dada mmoja na nitamstahi kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, na binadamu tumeumbwa wote tuna mapungufu yetu, na kwa mafundisho ya dini unasema ukimstiri mwenzako naye Mungu atastiri aibu zako. Niishie hapo. Lakini najua kazi yake kubwa ni kukaribisha wabunge wa Chadema kipindi cha bunge. Aendelee na hiyo kazi. Kama kaona lile soko alifai, anataka kuja kusogeza biashara yake bungeni, hatumpi. Leo hii anamdhihaki na kumbeza Mavunde kwa kutukumbuka na kutuletea gari la kwenda kustiri wenzetu wakifariki.
Ukikata roho unakwenda jana.
Hivi niwaulize, kuna dawa ya kuzuia kifo? Anasema eti Mavunde angeweka dawa watu wasife. Kuna dawa za kuzuia kifo? Hakuna wafalme walokufa wana uwezo kwa kila kitu katika dunia hii. Manabii walioishi miaka 500 wamekufa wajafa. Hata kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipofika siku alitangulia mbele yake. Na tunasema mtu bora zaidi yule anayekukumbuka ukiwa umelala na uongei. Uongo kweli? Kwa sababu watu wengi wanatuona tukiwa na maana, tukiwa na pumzi. Kijana wetu Mavunde ametuona hata kama hatutompigia kura, tumeshatangulia, tuna maana kwake. Tuna sababu ya kumwacha huyo? Alafu yuko mtu mwili wake ndio duka, anakuja kumtukana tukana Mavunde. Dada, dada, bora uombe kura kuliko kumgusa kipenzi chetu Mavunde. CCM oye! CCM oye! Kwa ndugu zangu wa Chang'ombe, kama nilivyowaambia, kata hii nimefanya kazi kwa miaka 5. Kwenye uchaguzi huu najua kelele ni nyingi Mheshimiwa Bakari, lakini kama nilivyotangulia kukwambia, kama huna maana hamna mtu atakupigia kelele. Nimeshiriki vikao vya ndani na matunda mmeona leo, na vijana thabiti wale walikuwa wanatusumbua na kelele zao kule. Ukweli wameuona. Tutakaa, tutaelimishana, tutawekana sawa. Ambao hamumtaki Bakari Fundikira, mjiandae kisaikolojia kufanya naye kazi kwa miaka 5 inayokuja. Chang'ombe sio kata, Chang'ombe ni wilaya ndogo ya Dodoma mjini, ina wakazi wengi, ina changamoto nyingi. Hatuwezi kuleta mtu ambaye hataweza kuiendeleza Chang'ombe ikaendana na makao makuu ya serikali. Tutatumia silaha kila tulokuwa nayo, tutawaeleza kila sababu iliyokuwepo na ukweli wake, ili mradi hatutaki mbaki nyuma Padi, maana wote sio wote wanaitwa, wengine wanaishia njiani.